Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kupitia jina bora linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo. Karibu kwenye madhabahu yetu ya Joshua Godfrey Channel, na leo kwa neema ya Mungu tunaye mtumishi wa Mungu Ezekiel Luvanda, na atakuwepo kwenye madhabahu yetu kutupatia neno la Mungu. Basi nitumie nafasi hii kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Wakati mtumishi wa Mungu anasogea hapo ulipo, unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi mengi mengi sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu, na tuko tayari kupokea kile ambacho Mungu anakileta leo kupitia kinywa chako katika jina la Yesu aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mshukuru Mungu Baba, katika jina la Yesu nasema asante, asante kwa ajili ya muda huu, asante kwa ajili ya madhabahu hii, asante kwa kuwa pamoja na sisi mahali hapa na mahali popote ambapo Mungu anatufuatilia. Naomba Roho wako mwema atuongoze, Roho wako mwema atufundishe. Katika jina la Yesu ninaomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia neno la Mungu tunaenda kujifunza kwa habari ya nguvu za Roho Mtakatifu, lakini tutakuwa tunaangalia nguvu za Roho Mtakatifu ki-uponyaji. Kitabu cha Isaya sura ya 61, mstari maarufu sana ya Isaya 61. Biblia inazungumza inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Nataka kuona kipengele kimojawapo hapa, anasema amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Moja kati ya kazi kubwa sana ya nguvu za Roho Mtakatifu na upako wa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kuganga waliovunjika moyo, ni kwa ajili ya kutibu majeraha yaliyokuwepo kwenye mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoishi duniani kuna mazingira mengi sana ambayo ni magumu, ambayo sababu kitu kimoja hapo ambacho yanakifanya yanasababisha kuharibika kwa mioyo ya watu. Mtu anaweza akawa anaishi kwenye kipindi ambacho kinasababisha majeraha kwenye moyo, kinasababisha uchungu kwenye moyo, kinasababisha maumivu moyoni. Na maumivu ambayo yanaendelea moyoni ni ngumu sana kuweza kuyatibu, ni ngumu sana kuweza kuyaponya kwa kutumia kitu chochote kile. Madaktari wanafahamu kwamba kuna baadhi ya shida zinakuja kwenye mwili wa mtu ni kwa sababu ya shida inayoendelea kwenye moyo wake. Wanajua kabisa inawezekana kuna maumivu yanayoendelea ndani, kwa hiyo watakwambia hichi kinachoendelea ndani yako, kinachokusumbua, inabidi ujitahidi, usiwe ni mtu mwenye kuwaza sana, punguza stress, punguza mawazo. Wanazungumza hivyo kwa sababu wanajua hata kuponya mwili wako bado hiyo shida inaweza ikarudi, kwa sababu haisababishwi na shida tu ya kimwili, haisababishwi na mzunguko wa kimwili, inasababishwa na kile ambacho kinaendelea ndani ya moyo wako. Utaona watu wengi na magonjwa ya pressure, utaona watu wengi sana wanasumbuliwa na moyo kufanya hiki na hiki, ni kwa sababu ya kitu ambacho kinaanzia kwenye moyo kiroho kwanza kabla kijaonekana kwenye mazingira ya kimwili. Inaweza ikatokea kitu ndani ya moyo, kinatokea jambo linalokugusa moyo, linalokuumiza moyo, lakini matatizo yanayotokea ndani ya moyo yanaweza yakapita, yakafika mpaka kwenye mwili wako, yakafika mpaka kwenye mifupa yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana upako wa Roho Mtakatifu unapokuja, moja kati ya kitu ambacho unafanya, unakuja na uwezo wa kuganga moyo, unakuja na uwezo wa kuganga moyo uliovunjika, kuhakikisha anainua tena moyo wako uweze kuwa sawa. Biblia inazungumza inasema hivi, kwa sababu ya uchungu nilionao ndani yangu nitakwenda polepole. Anasema nitakwenda polepole siku zote kwa sababu ya uchungu uliopo ndani yangu. Moyo ukipata uchungu, moyo ukipata shida, unasababisha mtu kwenda polepole, unasababisha mtu kuwa slow, anakuwa hana uwezo wa kwenda mbali, anakuwa hana uwezo wa kufanya vitu kwa haraka. Anaweza akawa na plani nyingi sana ambazo ameziplani kwenye maisha, lakini hizo plani zote ambazo mtu ameziplani anaweza akaziahirisha mara moja tu kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea kwenye moyo wake. Moyo ukijawa na uchungu haukupi ruhusa, haukupi fursa ya kwenda mbali, haukupi fursa ya kupiga hatua kwa haraka. Unajikuta unakuwa na vitu vya maana vya kufanya, lakini kwa sababu ya uchungu uliopo ndani haujisikii kufanya chochote, haujisikii kufanya chochote, unasikia tu kukata tamaa, unajisikia tu kuchoka. Kwa hiyo unabaki na plani nyingi kwenye maisha, lakini hazifanikiwi kwa sababu tu kuna kitu kimekuumiza huku ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama watumishi wa Mungu na kama mtu yeyote ambaye anamtumikia Mungu kwenye eneo lolote lile, moja kati ya kitu ambacho utakutana nacho ni kujua namna ya kutibu moyo, kwa sababu utakutana na vitu ambavyo vinakuumiza moyo, utakutana na vitu ambavyo vitasababisha majeraha kwenye moyo. Maneno ya watu yanaweza kusababisha moyo wako uumie. Unaweza ukafanya vitu vizuri, alafu na watu wakaanza kuzungumzia hicho kitu ambacho umekifanya kwa uzuri kwenye namna mbaya.
Maneno ya watu yanaweza kusababisha moyo wako upate majeraha, na moyo wako haujaumbwa kuweza kupokea maneno mabaya. Moyo wako haujaumbwa kuweza kupokea lawama. Kuna wakati zinaweza zikaibuka lawama za kutosha. Zikiibuka lawama za kutosha, zinakupotezea kabisa uwezo wa kufanya kazi, zinakupotezea kabisa uwezo wa kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujifunze kuweza kushughulikia hayo maneno. Yanaweza yakaja kama maneno ya laumu. Ngoja nikusomee mistari kadhaa hapa, kwa sababu kuna wakati shetani huwa anatumia maneno ya kulaumu. Zaburi ya 69 mstari wa 20 inasema hivi: laumu imenivunja moyo, nami naugua sana, nikangoja aje wa kunihurumia wala hakuna, na wa kunifariji wala sikumuona mtu. Anasema laumu imenivunja moyo. Unaweza ukalaumiwa, kinachotokea baada ya lawama kuja kwako. Lawama hazijaja tu kusema zikuonyeshe mabaya yako. Sababu mojawapo ya lawama kuja, zinakuja ili zikuvunje moyo. Alafu anasema nami nimeugua sana. Zinakuvunja moyo, alafu haziishi kukuvunja moyo. Ukishavunjika moyo, zinaachilia na maumivu na kuugua sana, zinaachilia na magonjwa ndani yake. Moyo wako unapoumia, kuna uwezekano mkubwa sana mwili wako ukapata magonjwa. Biblia inasema kwa sababu ya moyo kuugua, moyo ukiugua hadi mifupa inachakaa. Kuna watu wanapata hadi magonjwa ya mifupa, sio kwa sababu yameanzia kwenye mwili, ni kwa sababu yawezekana walipokea maneno ya laumu, yalipopelekwa kwao wakalaumiwa vya kutosha, moyo wao ukavunjika, mifupa ikaanza kuchakaa. Wengine wanakuta mizunguko ya damu haiendi sawa, tunaita pressure. Ni kwa sababu tu kuna laumu ilianzia kwanza, au kuna maneno uliyasikia. Saa nyingine hata sio ya kulaumu, lakini ni maneno kama ya vitisho, kwa sababu maneno ya kulaumu yanaweza yakakuvunja moyo, lakini hata maneno ya vitisho yanaweza kukuvunja moyo. Unakumbuka habari ya Elia, alipokea tu maneno ya vitisho kutoka kwa Yezebel. Alipopokea yale maneno ya vitisho, Elia akavunjika moyo kiasi ambacho akaacha huduma nzuri aliyokuwa anaendelea nayo. Mungu anamkuta anamuuliza Elia, unafanya nini hapa? Anasema naona wivu sana kwa ajili ya Bwana. Akawa amekaa anaomba tu afe, anaomba afe, Mungu nichukue, Mungu nichukue, Mungu nichukue. Na Mungu akajitahidi akampa na chakula, akaenda siku 40 kwa nguvu ya zile chakula, lakini baada ya hapo bado yale maneno ya vitisho yaliendelea kuvunja moyo, amebaki hahitaji kufanya chochote. Mungu akamwambia basi sawa, akampaka Elisha mafuta awe nabii mahali pako. Kwa hiyo akaondoka, hajamaliza kazi, anamwachia kazi yake mtu mwingine, akaenda kumwachia Elisha kazi yake. Kwa sababu gani? Maneno ya vitisho yamemvunja moyo. So kuna wakati unaweza kupata maneno ya kulaumiwa yakavunja moyo. Kuna wakati unaweza kupata maneno ya vitisho yakavunja moyo. Lakini kuna wakati moyo unaweza ukajeruhika kwa sababu ya mazingira ambayo unaweza ukawa unapitia. Kuna mazingira unaweza ukapitia ya kiuchumi, mazingira kwenye ndoa, mazingira kwenye eneo kama la elimu kama unasoma, mazingira mbalimbali unaweza ukapitia yakasababisha moyo wako kuweza kuvunjika. Kama upo kwenye huduma, unaweza ukapitana na mazingira magumu kwenye huduma. Watu uliowaamini kwelikweli wakaenda kinyume na wewe. Watu ambao uliwategemea kwelikweli wakawa kinyume na wewe. Watu ambao uliamini watakusaidia wakaenda wakawa kinyume na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu uliotegemea ndio watakuwa wa kukuombea, wana uwezo wa kusimama na kuwa watu wa kwanza kukuvunja moyo. Kwa sababu hiyo, unaweza ukafika mahali ambapo moyo wako ukaugua, moyo wako ukaanza kuvunjika. Na moyo wako ukivunjika namna hiyo, unahitaji ujue namna ya kuweza kuuponya. Ndio maana Roho Mtakatifu anaitwa mfariji. Anaitwa mfariji kwa sababu anafahamu kuna aina nyingine ya faraja. Hakuna mtu yeyote anaweza akakupa hizo faraja isipokuwa yeye peke yake. Kuna aina ya faraja ambazo hakuna mtu yeyote anaweza akaziachilia ndani yako isipokuwa Roho Mtakatifu peke yake. Ndio maana anakuja kama mfariji, na akija kama mfariji anakuja na nguvu na upako wake ili kuganga moyo, ili kuweza kutibu moyo. Ndio maana lazima ujifunze kwenda mbele za Roho Mtakatifu unaposikia mazingira magumu. Kwa mfano, mtu anapofiwa, moyo wa binadamu haujawahi umbwa ili uweze kubeba msiba hata mara moja, kwa sababu tuliumbwa ili tuishi milele. Dhambi ilipoingia ndio ilileta mauti. Dhambi ilipoleta mauti, mtu anapokutana na msiba, moyo wake haujaumbiwa kubeba hicho kitu. Kwa sababu moyo wako haujaumbiwa kubeba hicho kitu, moyo ukibeba chochote ambacho haujaumbiwa kubeba, unaumia, unateseka. Kwa mfano uchungu, Biblia imesema moyo wetu hauwezi kubeba uchungu zaidi ya masaa 12. Biblia inasema uchungu wenu, jua lisichwe, uchungu wenu haujaisha. Kwa hiyo uchungu unaruhusiwa kukaa ndani ya mtu kwa masaa 12 tu. Zaidi ya hapo moyo unaanza kujeruhika, moyo unaanza kupata shida. Kwa hiyo lazima uhitaji kupata upako wa Roho Mtakatifu ambao una uwezo wa kuganga moyo wako, upako wa Roho Mtakatifu ambao una uwezo wa kusaidia moyo wako, upako wa Roho Mtakatifu ambao unaweza ukaponya moyo wako. Ndio maana akija Roho Mtakatifu anapokuganga moyo, sio tu kwamba anaponya majeraha ambayo yapo kwenye moyo wako, lakini anakuja kukupa moyo mpya. Anasema ataondoa moyo wa jiwe, atakupa moyo wa nyama. Anageuza kabisa moyo, anaufanya moyo wako kuwa mpya. Haponyi tu ule ule moyo wa zamani, lakini anahakikisha anakupa moyo mpya, moyo ambao unaweza ukaanza kwenda na kasi ya kiungu, moyo ambao unaweza ukaanza kwenda na kile ambacho Mungu anataka kiweze kufanyika, moyo ambao unaweza ukatembea na Mungu kama Mungu anapotaka utembee na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu na upako wake. Mara nyingi huwa tukijazwa upako wa Roho Mtakatifu unaweza usijue vitu gani ambavyo vinafanyika, lakini havitokei kitu kimoja tu ndani yako. Haupokei tu nguvu moja ndani yako, unapokea aina nyingi sana ya nguvu. Moja ya nguvu unayopokea ni nguvu ya uponyaji, na eneo mojawapo ambalo Mungu anapeleka huo uponyaji wake ni kwenye moyo wako, kuhakikisha anauganga huo moyo, kwa sababu atauhitaji kuutumia mbele. Anahitaji uweze kuutumia moyo wako mbele, ila hawezi akautumia kama moyo wako bado uko na majeraha, hawezi akautumia kama moyo wako bado upo na shida, hawezi akautumia kama moyo wako bado una vidonda huku ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hiyo unahitaji kujifunza kwenda mbele za Roho Mtakatifu. Na ukiona umeenda kwenye ibada ambapo kuna ibada ya ujazo wa Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu zinapita, kitu kimoja hapo ambacho inabidi ujue, hizo nguvu zina uwezo wa kwenda kwenye moyo wako. Hizo nguvu zina uwezo wa kuingia ndani ya moyo, na kila jambo ambalo limewahi tokea la kukuumiza, kila jambo ambalo limewahi tokea likakuweka uwe chini, likakufanya usijione kama unastahili kupata vitu ambavyo Mungu ameahidi kwamba unaweza ukavipata, Roho Mtakatifu anaachilia upako, unaanza kuona unastahili tena. Anaachilia mafuta, anaweza kufanya uanze kuona tena, ninaweza nikasimama, ninaweza nikatembea tena na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unahitaji upako wa Roho Mtakatifu. Moja kati ya maombi ambayo unahitaji, kwa mfano kipindi hiki watu wengi sana wameumia, waombaji wengi sana wameumia, mioyo yao iko na uchungu, mioyo yao inasikia maumivu. Wakati mwingine unashindwa hata kuomba, ukijaribu kuomba unaona kana kwamba mbona Mungu hakunijibu wakati ule, mbona Mungu hakunijibu wakati naomba hiki. Lazima ujifunze kwenda mbele za Mungu na kumwambia Roho Mtakatifu, leo nimekuja, ninachohitaji ni upako wako upite kwenye moyo wangu, ninachohitaji ni nguvu zako zipite kwenye moyo wangu, unigange moyo wangu. Umesema unaganga waliovunjika moyo, nahitaji uweze kuniganga moyo wangu, unifanyie moyo mpya, unifanyie moyo mpya. Utaona Mungu anaganga moyo wako na nguvu za maombi zinarudi tena, nguvu za kuomba zinarejea tena, nguvu za kumtumaini Mungu zinarejea tena. Unaanza kumtazama Mungu tena kama kimbilio lako. Kwa sababu gani? Moyo umeweza kuponywa, moyo umeweza kugangwa. Haleluya, haleluya. Natamani nikuombee hapo hapo ulipo, ili Mungu aweze kukusaidia kwenye hichi kipengele, uweze kugangwa moyo wako, moyo wako uweze kupokea uponyaji. Mahali popote ambako unajua hiki kimenivunja moyo, inawezekana ni maneno mabaya ya watu, inawezekana ni mazingira magumu unayopitia kiuchumi, inawezekana ni mazingira magumu umefiwa na mtu ambaye alikuwa ni mpendwa wako, mtu wako wa karibu, mtu wako wa maana. Kwa sababu hiyo unasikia maumivu ya kutosha huku ndani. Au inawezekana kuna jambo umeliomba kwa muda mrefu alafu halijajibiwa. Biblia inasema kilichotarajiwa kuja kikichelewa, moyo huugua. Umetarajia hilo jibu la kutoka kwa Mungu, lakini limechelewa kwa muda mrefu kiasi ambacho moyo wa kwako umeweza kuugua. Inawezekana ni watu ambao wamekusaliti, watu wa maana ulikuwa nao ukiwaamini, ukiwategemea, alafu baada ya muda wameondoka tu ghafla, wamekuacha tu ghafla. Unasikia moyo unavuja damu huku ndani, unasikia moyo una vidonda huku ndani. Kuna upako wa Roho Mtakatifu, kuna msaada wa Roho Mtakatifu kuweza kukuganga moyo. Kwa hiyo kuwa tayari kuweza kupokea hizo nguvu za Roho Mtakatifu na moyo wako uweze kuponywa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa kuwa kuna upako wa Roho Mtakatifu ambao upo ili kutuganga mioyo yetu kwenye kila mazingira ambayo tunapitia. Umesema unatuganga tuliovunjika moyo, unatuganga tuliovunjika moyo. Nami Roho Mtakatifu ninaomba upako wako tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba upako wako tena ushuke juu ya kaka huyu, ushuke juu ya mama huyu, ushuke juu ya dada huyu, ushuke juu ya baba huyu, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Roho Mtakatifu na ziachiliwe ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kwa nguvu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, huo moyo ambao umevunjika, huo moyo ambao umepata majeraha, uweze kupokea uponyaji sasa katika jina la Yesu. Mungu na akuumbie moyo mpya kwa nguvu zake. Karabakoroboshande ripa karabasia randobo shakadabae rendo satarabaria rikadaba Shanda rabakori, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea huo uponyaji kwenye moyo, pokea huo uponyaji kwenye moyo katika jina la Yesu. Maneno yote ya kukulaumu, maneno yote ya vitisho yaliyovunja moyo wako yakavunja na utayari wako, yaondoke sasa katika jina la Yesu. Tunayafuta, hayatasimama kwa damu ya Yesu. Tunayafuta, hayatasimama kwa damu ya Yesu. Maneno ya laana uliyotamkiwa ambayo yameenda kwenye moyo wako na kukufanya usiwe na spidi, na kukufanya usiwe na haraka, ya kufanya uweze kuchoka, unakwenda polepole. Mungu ayaondoe hayo maneno kwa damu ya Yesu. Ninayafuta kwa damu ya Yesu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu kwenye moyo wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karabashanda rabakori renderebosia manda rapakoroboshande resika rabakoria, katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Mungu awabariki sana. Amen.